Kuna watu wameokoka hapa? Kuna watu wameokoka hapa?
Amen.
Wangapi wameokoka? Hata kama hujaokoka, kwani hujakosea kuja. Wangapi hawajaokoka hapa? Hajaokoka. Umeinua? Hamna shida. Sio kwenye nyumba ya Mungu. Kufungua malango yaliyofungwa au kufungua hazina zilizofungwa. Chagua mwenyewe. Kufungua malango yaliyofungwa, kufungua hazina zilizofungwa. Kuna Wakristo wamekata shauri kwenye mkutano hapa. Hebu inua mkono. Kuna siku watu wamekata shauri hapa na mnawafahamu. Wamo. Mungu akubariki kwa maamuzi hayo. Sasa wewe umeokoka, ni mwana wa Mungu, nipe mkono hapa. Samahani. Mungu akubariki, umechukua uamuzi mzuri. Mwingine yuko wapi? Mungu akubariki, niko mbali. Bwana akukumbuke, akupe baraka na uzima. Nipe mkono katika jina la Yesu. Mwingine yuko wapi? Unajificha mno Bwana. Mungu akubariki sana. Bwana akutendee mema katika jina la Yesu. Amen. Na wengine wote ningewapa mkono, lakini kwa niaba ya hawa pokea mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni raha kuokoka, kuokoka na kuchukua maamuzi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo wewe tangu ulipokiri na kusema Yesu niokoe, tayari mbinguni unahesabika ni mwana wa Mungu. Tayari ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa umekuwa mtoto wa Mungu, umekuja hapa kanisani na sisi watoto wa Mungu wengine. Unajua katika familia huwa hawazaliwi wote siku moja. Kuna wanaotangulia kuzaliwa, ndio maana utakuta mtu anaitwa kaka, anaitwa kaka mkubwa, kaka mdogo, dada mkubwa. Kuna majina mengine huwa hayapotei. Ukikuta mtu ni mdogo, atakuwa baba mdogo mpaka anazeeka na mvi kichwani, bado anaitwa baba mdogo kwa sababu alichelewa kuzaliwa. Na kuna mwingine utamkuta mama mdogo. Sasa unashangaa mama mdogo ana wajukuu, lakini bado anaitwa mama mdogo. Nini? Alichelewa kuzaliwa. Kwa hiyo sasa umekuja hapa, umekuta na sisi ndugu zako ambao tumetangulia kuzaliwa, kaka yetu mkuu akiwa Yesu Kristo. Kwa wengine tunaendelea kuzaliwa, na wewe watakuja wengine watakuwa wadogo zako kiroho, na wengine watakuja hivyo hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo niwaombe mjisikie amani kuwemo nyumbani mwa Bwana. Ujisikie furaha kabisa. Hebu naomba msimame. Simama tu, usiogope. Wewe kwani umeokoka kwenye mkutano? Naomba wale waliookoka kwenye mkutano wasimame. Asante. Naomba wapate marafiki watakaowalea. Wapate marafiki watakaowalea. Uhakikishe unamlea kiroho. Ukimpoteza utadaiwa na mbingu.
Amina.
Naomba wapate marafiki, jitokeze. Ndio utajua kama mna upendo au hamna. Unajua siku za leo watu wana upendo wakipendwa. Kamshika mkono sasa umsalimie ujue anatoka wapi. Huko hapo umekaa unamjua anatoka wapi. Unamfahamu? Kamshika mkono basi hapa, hata kama ni jirani yako bwana. Sasa amekuja kanisani leo. Nenda kamshike mkono, mpe kifua maana ni watu wa jinsia moja. Haya. Unampa bega moja, lingine lina mimi. Haya, asante. Naomba hawa mama wapate marafiki. Jeshi kubwa. Hatari hiyo. Rafiki yako yuko wapi?
Kwa sababu ni jirani yako. Ila sasa unaruka huyu unamwacha wa pembeni yako. Haya, hakuna shida. Msalimie ujue anapoishi, baadaye unaleta taarifa kwa mchungaji. Hiyo roho isipotee. Haya, nakupa ruhusa dakika moja, msalimie, muulize anakaa wapi, ni mke wa nani, anaitwa nani. Naomba huyu dada apate rafiki hapa. Unajua anapoishi? Eh? Kampe mkono basi. Na wote mna watoto, sijui nani atasaidia mwenzake. Wote mna baraka za watoto. Asante. Nimesema tunajifunza nini? Hello? Be? Au kufungua hazina za wapi? Eh? Hivi mnaelewa? Hivi mnaelewa? Sina muda sana, tungezungumza habari za ulimwengu wa roho. Lakini hebu twende hivyo. Mmoja alifungulia Isaya 45 mstari wa kwanza, mwingine afungue Mathayo 28 mstari wa 18. Twende hapo. Na mmoja afungue Isaya 54 mstari wa 12. Naomba twende haraka kwa sababu nataka kuomba na watu. Nataka kuomba na watu. Kuna watu unaweza kukuta mambo yake hayaendi na hajui kwa nini hayaendi. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Unaweza kukuta mtu amefikia umri wa kuolewa haolewi na hajui kwa nini haolewi. Eh? Mtanielewa baadaye. Isaya 45:1, 54 Isaya 12, Mathayo 28:18. Wenyewe mmekaa tu hapa hata hamjafungua, mna mpango gani? Someni sasa.
Nasoma kwa msaada wa Bwana Isaya 45:1.
Na Isaya unasoma wapi?
Isaya 45:1.
Aha.
Biblia inasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Aha. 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 Ili kufungua milango mbele yake, kutisha wafalme. Anaambiwa nani? Koresh. Isaya 54:12.
Sema, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na milango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Nitaifanya milango yako ya nini? Utulie wewe, nikikutaka kurudia mstari huo utaurudia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, 28 Mathayo 18.
Mathayo 28:18, neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema nao. Hebu tuombe. Baba, asante, tupe ufahamu wa kulielewa neno lako. Unasema katika Biblia tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Leta ufahamu kwenye mioyo yetu, kila mmoja kufahamu neno lako katika jina la Yesu, amen. Kufungua. Unajua wapendwa, hebu sikiliza. Kila mtu hapa tulipo, kila mtu ana mlango. Si ndio? Kuna mtu hana mlango kwenye nyumba yake? Sasa mkinyamaza mnanichosha kabisa. Yaani mkinyamaza mnanichosha kabisa watu wa Bukoba. Iwe kwenu isho mile. Sijui haya nisije nikakosea lugha. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana mlango nyumbani kwake, si ndio jamani? Unapotaka kuingia unatumia mlango, unafungua, na kila mlango Una ufunguo wake. Usiku unaingia unafunga, pakicha asubuhi unafungua. Unafungua mlango unatoka, unafungua mlango unaingia. Unanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo sasa milango au malango ninapozungumza ya kiroho yanaleta baraka. Malango yanaleta baraka na yanaleta vitu. Malango yanaleta baraka, malango yanaleta vitu. Ndio maana mtu atatoka anakwenda shopping kule, akija anatumia mlango kuingiza. Ameleta mkungu wa ndizi, ataingiza kupitia mlango. Sijaona watu wanatumia dirishani hapa tukasema sasa kwa sababu mkungu wa ndizi huu ngoja tuupitishie dirishani. Wanatumia milango. Sasa kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili, kadhalika katika ulimwengu wa roho pia kuna milango. Ndio maana tunasoma maandiko tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Koresh, anamwambia Koresh kwamba atafungua malango, atalegeza viuno vya wafalme ili kuleta baraka. Koresh anaitwa mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba malango yanaleta vitu. Adui akitaka kuteka mji au vita, kwanza huwa wanateka malango. Kwa mfano hapa niliambiwa hii barabara inakwenda wapi? Mtukula eh?
Ndio.
Inakwenda mpaka Uganda, si ndio?
Ndio.
Ili mtu apite lazima aingilie lango hili aje. Na adui huwa anafanya kuteka. Akitaka kuzuia mji anateka malango, anazuia. Sasa hebu sikiliza anachotaka kuzungumza. Tunaishi katika ulimwengu wa mwili, tunaishi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nikasema mtu akiokoka anazaliwa katika roho. Kimwili anabaki ni yule yule, kimwili anabaki sura yake ni ile ile. Ila Yesu anatengeneza mwili, anaondoa dhambi, anaboresha mwili. Ndio maana hatuzeeki kihasara hasara. Ndio maana shetani akikuletea sura ya kizee haraka haraka, kataa. Akikuletea sura ya kufa kufa, kataa.
Amen.
Unajua shetani huwa anawavalisha watu sura za kufa kufa. Nishaona walevi, unakuta sura yake ilishachakaa, ile ni sura nyingine. Kataa sura ya kufa kufa. Kataa sura ya kimarehemu marehemu. Kataa sura za kizee kizee kabla ya wakati. Kataa sura ambazo hazikutoshi, unagoma. Sitaki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na inawezekana. Maana mambo katika roho ni kutamka. Mambo katika roho ni kuumba. Mambo katika roho ni kusema. Mungu akasema ikatendeka. Na sisi tumekuwa miungu. Biblia inasema tumekuwa miungu wadogo katika ulimwengu huu. Tunatamka mambo yanatendeka. Tunaumba mambo yanatendeka, yanatimia. Ndio maana Biblia akasema kwamba mtu atakula matunda ya midomo yake mwenyewe. Ukipenda kutamka tamka vibaya, shauri yako. Wengine kazi yao huwa ni kukirikiri vibaya vibaya tu. Mungu, mimi ni maskini sana, kabwela, wa mwisho, wa kutupwa, asiyefaa, wa hivi hivi tu, hata sura yangu yenyewe. Sikiliza, Biblia inasema kila alichokiumba Mungu alikiona kuwa ni chema. Ndio maana watu wote wana soko. Hata kale keusi kana soko, mweupe ana soko, mwembamba ana soko.
Amen.
Hao wapendwa hawa mbona siwaelewi elewi hao? Si umeolewa, hilo si ni soko?
Amen.
Si umeoa, si alipatikana wa kuipenda hiyo sura?
Amen.
Ndio maana nakwambia wewe usihangaike, hangaika kumtafuta Yesu. Hata kama hujaoa hujaolewa, Mungu atamleta tu. Hata angekuwa yuko wapi, Mungu atamleta tu. Wewe hangaika kumpendeza Mungu, Mungu atamkurupusha huko, amwambie aje Bukoba, atakuona. Ila huwa nawashauri wanawake tangazo hili la bure. Ukitaka kuweka msichana wa kazi, usiweke anayekuzidi sura.
Analia. Akilia kama anacheka. Unaona? Nenda kwenye kioo, halafu usitafute kale kasichana kenye shingo ya upanga, kanacheka mashavu yanabonyea, kakioga maji yanamwagika, wakati wewe maji yanakwama. Tafuta yule asiyeeleweka eleweka, anaenda kama haendi, anakuja kama haji, anacheka kama analia, anatembea kama anapiga makitai. Mwambie karibu kwangu, tutakaa na wewe hapa tena, umng'ang'anie, maana haeleweki eleweki. Adui akitaka kuteka mji au vita, huwa wanateka malango, hakuna wa kuingia wala kutoka. Sasa hebu sikiliza, Yesu Kristo amekuja akasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tunamwamini mwenye mamlaka ili kupitia Yesu Kristo, hata kama kuna mambo ambayo walikuwa wameyafunga, yeah? Hata kama kuna mambo, si unajua leo kuna watu wao wanafunga, wanaweza wakamroga mtu akaenda njia panda wakafunga, wanaweza wakafunga baraka zake, wanafunga masomo ya watu. Unashangaa mtu alikuwa anasoma amechanganyikiwa. Imetoka wapi kuchanganyikiwa wakati huyu mtu alikuwa anasoma? Ina maana kuna utiritimba wa shetani. Elewa kabisa kwamba ulimwengu wa roho upo. Unaweza kukuta mtu kuna baraka zake zimefungwa katika ulimwengu wa roho. Unashangaa mtu anafanya biashara haiendi, unashangaa watoto hawaendi. Acha kulalamika. Kuna watu wanabaki wanalalamika, haya jamani, haya watoto nayo ni majinga, haya watoto nini? Watoto sio majinga. Ingia katika ulimwengu wa roho, fungua milango iliyofungwa, fungua malango yaliyofungwa, maana Yesu, jina la Yesu ni master key, linafungua kila aina ya malango yaliyofungika. Unajua nimekwambia tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini tunaishi katika ulimwengu wa roho. Mtandao wetu sisi ni wa kiroho. Unaona biashara haiendi, ujue kumbe mpo. Ingia katika ulimwengu wa roho. Tumepewa funguo. Ndio maana Yesu anakuja anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Funguo za Mkristo ni yale mamlaka ya kimungu ambayo Yesu Kristo ametupatia. Hebu basi wapendwa, tumwamini Yesu. Kama tunaona pepo zinatoka, sio ya itoshe kabisa kwamba kuamini kwamba Yesu yupo. Hamna. Wengine hawasemagi amina, wanasemaga hamna. Aha. Kuna malango ya kiroho naye huwa yanafungwa. Unaona? Kuna malango ya kiroho. Kwani wewe katika tembea yako hujawahi kukutana na watu wakakwambia kwamba jamani, ule ukoo ni wa watu wako hivi na hivi na hivi? Hujawahi kusikia? Walishayafunga huko. Lakini tukisha kuokoka, Biblia inasema kwamba alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha. Elewa, kwa kabila lako utaendelea kuitwa Mhaya, utaendelea kuitwa Msukuma, utaendelea kuitwa sijui Mchaga, utaendelea, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtoto wa ufalme wa Mungu, ni mwana wa Mungu, tumezaliwa kwa Mungu. Kwa hiyo hata kama ningeongea Kinyamwezi, lakini nikiingia katika ulimwengu wa roho na nena kwa lugha, naunganisha mitambo, maana najua laini zangu ni za kiroho. Kwa hiyo leo unakuta kwamba kuna watu malango yao huwa yamefungwa, baraka anakuwa hazioni. Ndio unakuta mtu anaandamwa na mikosi, anaandamwa na balaa, anaandamwa na kutokufanikiwa. Isaya ngapi ile? 60 mstari wa 11. Nataka kuomba na watu, ndio maana nataka msome kwa haraka ili twende kwa haraka.
60:11 nitasoma.
Aha.
Biblia inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Malango yako yatakuwaje?
Amen.
Yatakuwa wazi.
Malango yatakuwa wazi. Kwa nini yawe wazi? Yesu amekuja duniani kuwa mlango mkuu wa kiroho. Kupitia yeye tunazipata baraka zote, hata zile zilizositirika, hata zile zilizofungwa zinafunguliwa kupitia lango kuu, kupitia lango. Yesu amekuwa mlango wa kondoo. Nitayarishie Yohana 10, tutasoma pale. Yesu amekuwa mlango mkuu ili kupitia yeye mataifa yote tunarithi baraka ya Ibrahim kutoka kwa Mungu ambaye ni baba wa imani wa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi ya malango ni kufungua na kufunga. Ndio maana inapofika jioni kila nyumba unakuta milango imefungwa, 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 utafikiri watu hawapo. Tumepewa mamlaka ya kufungua mazuri yatupate, mabaya tunayafunga, hayatuyataki. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unajua wapendwa, Yesu alishamaliza kila kitu. Unajua Yesu alishamaliza kila kitu. Kama ni uponyaji Yesu alishatoa. Kama ni mamlaka. Ndio maana ukimtamkia mtu, kuna mtu aliwahi kunifungia mkutano. Mungu ameshuka na hudumia watu. Nakumbuka kwenye ile mkutano nilikutana na baba mmoja, alikuwa hajawahi kulala usingizi miaka 10 sijui na ngapi huko. Yaani yeye mchana na usiku kwake ni sawa. Kumbe ana mapepo yamekaa kwenye utosi. Bwana akamfungua na yeye akaja anapita. Huyo kiongozi naomba nisimtaje, inawezekana ni shemeji yako. Akafika akasema, funga mkutano haraka sana, naendesha mkutano mpaka sasa hivi sijui saa ngapi. Nikamwambia Mungu mawili, aachishwe kazi au apelekwe mkoa ya mbali ambayo haina hata usafiri, ni wa shida. Namaliza mkutano Jumatatu, naondoka. Wiki hiyo hiyo anapigwa transfer kupelekwa mikoa ya kusini ambayo hata gari ni muujiza kupita. Nikasema wacha aende kozi huko, aende akajifunze huko, kwa sababu lazima waijue mamlaka ya Mungu kuwa ipo. Nakwambia wewe umepewa mamlaka. Ukimfunga shetani anafungika. Ukimwamuru aondoke kwenye biashara ataondoka. Ukiamuru mikosi itaondoka. Ukifungua baraka kwa jina la Yesu inakuja. Maana tunao ufunguo na mamlaka ya kimungu ambayo ni Yesu Kristo. Sasa wengine wanashangaa. Anabaki anashangaa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba malango yako yatakuwa wazi. Hebu tusome pale. Tusome pale. Tusome pale. Wewe umetayarisha Yohana eh? Haya, iweke hiyo Yohana. Tusome Ufunuo 3:8. Soma kwa haraka, tunataka kuomba na watu leo.
Ufunuo 3:8, Biblia inasema, nayajua matendo yako, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Nimekupa mlango uliofunguliwa. Jamani, ndio maana tukija kwa Yesu, hata kama tulikuwa wagonjwa, magonjwa yanaisha. Yesu aliniponya ugonjwa wa figo. Yesu amenifanyia operation ya moyo. Yesu ameshaniponya magonjwa mengi ambayo hayatibiki kwa hila za adui kwa sababu ya huduma. Lakini Yesu anayaondoa yote. Nimekupa mlango.
uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga,
Hapana wezaye kuufunga.
kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Nimekupa mlango ulio wazi. Yesu amekuja afanyike lango kuu la kupata baraka za kiroho za kimungu.
Amina.
Wawili, mmoja ameitikia amina, wengine piga, maliza, tuko pale pale, ni wahaya, hakuna shida.
Yesu ametoa mlango. Sasa leo kuna vitu vinafungwa katika ulimwengu wa roho. Unaelewa jamani, si tuko vitani? Jamani, si tuko vitani? Jifunze kufungua malango kutumia mamlaka, kufungua kutumia jina la Yesu ambalo ni master key, linafungua. Ndio maana akasema kwa jina lake tunatoa pepo. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa. Ndio maana ukiona nimekwambia mambo hayaendi vizuri, fungua, funga wasiotakiwa. Kama ni biashara yako una uwezo wa kuiombea. Kama ni masomo yako una uwezo wa kuomba. Nilikuwa kaskazini ya Tanzania tukiwa kwenye kongamano, nguvu ya Mungu imeshuka, maombezi yanaendelea. Kabinti kamoja kakaangushwa na pepo ti. Tumeendelea kwa jina la Yesu, toka kwa jina. Mungu akaniambia msimuombee huyu mtoto. Ana nini huyu mtoto tusimuombee na ana mapepo? Basi tukakachukua tukapeleka ofisini. Mungu akaniambia karudisheni kwenye ufahamu. Basi tukaomba, kakarudishwa kwenye ufahamu. Tena kuongea nako jikoni, ofisini kwa mchungaji, kadogo tu hivi kabinti. Ndio kaanza kusema kwamba kenyewe ni katumishi ka adui katika viwango vya juu. Akakasema walikuja pale, walipokuja pale walikuja wakiwa wamegawanyika, wengine jikoni ili waangalie, wakipata kaupenyo waweke vya kuweka watu waugue kwenye kambi. Wengine wamekuja kwa ajili ya kushughulika kufinya watoto. Ndio maana nikajifunza nikasema kumbe hata watoto wanapofanya vurugu huwa ni roho kamili. Kufinya watoto wasumbue, wasumbue, kuteka ufahamu wa watu wasipokee neno. Akasema wao huwa wanaenda hata siku za mitihani. Anasema siku za mitihani wakiona mtoto wa mcha Mungu na ana akili, wanafika wanafanya mchezo hivi, wanachukua ile karatasi iliyoandikwa jina la yule mtoto mjinga, wanamwekea mwenye akili. Wanachukua hii ya mwenye akili, kwa sababu huyo mama haombi, wanamwekea yule mjinga. Wanafanya mtihani, wanafanya mtihani, matokeo yanakuja, yule mjinga ndio amefaulu, yule asiye mjinga. Kwani hujaona hayo? Hujayaona hayo? Unabaki kusema yani mwanangu kabisa alikuwa na akili, haiwezekani. Wana upendeleo. Wana upendeleo gani? Jifunze kuishi katika roho, jifunze kutembea katika roho, jifunze kufungua, jifunze kufunga, jifunze. Biblia inatuambia vita vyetu sio vya damu na nyama. Lakini leo unakuta mtu tu amesinzia, hana habari, ni ndizi Januari Disemba. Yaani wewe toka Januari mpaka mwezi huu umeshakula mikungu ya ndizi mingapi? Sio unapumzika na wewe mpendwa. Jana ulikula ndizi maharage, leo unakula ndizi njugu, kesho unakula ndizi karanga, kesho unakula ndizi mchemsho, kesho unakula ndizi za kuchoma. Yaani hata tumbo halipumziki. Lipumzishe, umtafute na Mungu maadamu anapatikana. Umuite na Mungu maadamu yu karibu. Ndio akasema, ndio maana huwa mnaona watoto wenye akili wanafeli, wale wajinga wanafaulu. Tunaishi katika ulimwengu wa roho. Hata kama ni mwanafunzi unasoma, unaona mambo yako hayaendi. Halafu sasa akasema hivi, akasema tuna uwezo wa kuteka ufahamu wa mtu hivi, tukauteka ufahamu, tukauweka kwa huyu, tukachukua ile ufahamu au tukamfunika ile akili yake, anaingia kwenye mtihani, anasoma, haelewi. Wanafunzi, ilishawahi kutokea hiyo? Unatazama karatasi na majibu ulikuwa unayajua, lakini kuingia kwenye chumba cha mtihani umeshachanganyikiwa tayari. Kwa nini? Haya, sikwambii hayo kukutisha. Nakwambia malango hayatafungwa. Ina maana chochote watakachokifunga, chochote watakachokifunga, kwa sababu tuna mamlaka katika ulimwengu wa roho. Chochote watakachokifunga
Kitafunguliwa. The name of Jesus.
Kitafanyaje?
Kitafunguliwa.
Nitakupa na maandiko, wewe usijali. Haya, soma Yohana 10:1-9.
11:9 nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Mwingine afungue Mathayo 16.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Aha.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Aha. Mhm.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Mhm. Mhm.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Ndio.
Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Mhm.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mhm. Yeye ndiye mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Aha. Mhm.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Atapata malisho. Kwa nini? Jamani, kuna mambo katika ulimwengu wa roho. Ukubali usikubali, hali halisi ni hiyo. Kwa sababu shetani si ni roho. Kwani ulishawahi kumuona? Ha? Labda nitoe mfano tu wa hapa, niliambiwa ushuhuda tu kidogo, labda ndio utanielewa. Unaona msitu kama huu, si palikuwa panaitwaje hapa? Ha? Watu walikuwa wanapita. Sinasikia palikuwa pamefungika sana hapa. Jamani, si palikuwa pamefunga sana hapa. Lakini kanisa lilipoingia, watumishi wa Mungu walipoingia, maana shetani lazima ahame. Ina maana palifunguliwa katika ulimwengu wa roho. Leo hata usiku mtu atatembea anapita. Yaani pamefunguka. Unanielewa wapendwa? Jifunze kufungua mambo, kwa sababu Yesu ndiye mlango wetu wa kondoo. Hata kama kuna mambo ambayo wameyafunga wewe huelewi, kwa jina la Yesu fungua. Wacha nikwambie, asubuhi unapoomba, unapoamka, fungua malango katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Fungua malango ya baraka, fungua malango ya ulinzi, fungua malango ya mafanikio, fungua malango hata ya huduma.
Amen. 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 Amen.
Unaweza kukuta mtu akawa ameokoka lakini huduma yake imefungwa. Akawa labda ni mwimbaji anatamani kushuti, wanatoka wengine nyuma, yeye yuko pale pale kwa sababu kuna kitu kimefungwa katika ulimwengu wa roho. Jifunze kufungua, fungua baraka kutoka katika mataifa, fungua uzima, fungua uponyaji, fungua yaliyositirika. Mwingine anakuta ni dada anazeekea kanisani, hawezi kuolewa. Na sisi uzuri wake hatuna utaratibu wa masista. Nyie tulieni. Mwingine unakuta ni kijana hajaweza hata kuoa siku zote, yaani yeye yupo tu, hatuna utaratibu wa mapadri. Yaani yeye kazi yake ni kuangalia tu. Natafuta yule mwenye shingo ya upanga atakukata. Natafuta yule mwenye miguu minene kidogo. Natafuta yule namba 8. Natafuta yule namba 6. Kuna maumbo yanalipa eh? Namba 8, namba 9, namba 6. Kazi ni kubagua tu. Nataka namba 6. Hivi wewe unayechagua maumbile, uwezo wa kuumba huna? Halafu wewe ni namba ngapi? Wewe ni namba ngapi wewe?
Namba 3
Namba 9 inalipa.
au namba 4.
Wewe ni namba ngapi?
4.
Labda ni namba 11. Yaani anabaki humu watu wanajigonga, wanabaki wanaomba Baba nipe mume kwa jina la Yesu, mwamuru basi hata pita, aje anichumbie kwa jina la Yesu. Yaani mpaka uombewe.
Hajaoa na hasomi? Mkono juu. Nashon yuko wapi? Hivi mnasubiri nini? Na wewe hujaoa? Ha? Bado unasoma? Unangoja nini? Leo nitawaombea. Leo nitawaombea. Nataka mwenye shingo akiongea sauti kama malaika. Wewe sauti yako ikoje? Mabinti wangapi hawajaolewa na hawasomi? Hawataki kuinua, hawataki kuolewa. Hatuna utaratibu wa masista, msituletee wajukuu. Yaani tuwalee nyie, tulee na watoto wenu, acheni kutupa kibarua. Eh? Ninajua wapo. Kwa hiyo asubuhi unapoamka, fungua malango. Halo? Unaomba maombi gani asubuhi? Unaomba maombi gani asubuhi? Baba, asante umenilinda kwa jina la Yesu, nimetoka. Anamwambia Koresh kumfungulia malango kutoka katika mataifa. Halo? Na hapo tunaita, unajua huwa tunaita yasiyokuwepo yawepo. Yale yaliyositirika katika ulimwengu wa roho, yaliyo mazuri yatufikie. Baba, nafungua malango ya kubarikiwa. Nafungua malango ya ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Nafungua malango ya huduma yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kipawa Mungu ulichonipa, naomba Yesu kifunguliwe, wapatikane na masapota wa kusapoti huduma hii kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba malango ya huduma yangu yasifungwe na unafungua malango. Ndio Yesu anakuja anamwambia, nimewapa mamlaka yote duniani na mbinguni. Anamwambia Petro, nimekupa funguo za kufunga na kufunga. Kanisa lina mamlaka.
Amen.
Mathayo 16, 18, 19.
18, 19.
Aha.
Nami nakuambia
Ndiwe Petro.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ha? Aha.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Unaona upendeleo huo? Anamwambia nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Hebu sikiliza, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Kristo. Anamwambia kanisa lake. Kanisa ina maana ni mimi na wewe na wale watakaookolewa. Anasema nitalijenga juu ya mwamba, hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Anamwambia nami nakwambia, milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Tena nitakupa funguo za ufalme. Ukikataa jambo halitendeki. Ukifunga jambo halitendeki. Pale tunapokaa, tulipojenga kanisa, wakati tumefika hiyo sehemu tukapapenda, tukamwomba Mungu, Mungu tunahitaji tupatie hapa. Wenyeji wakasema kwamba ngoja tuwape hawa warokole. Kumbe pale sisi ambapo tumepapenda walikuwa hawajengi, alikuwa ni mashamba, ilikuwa ni njia ya radi. Na jirani ya pale tunapoishi kuna kaburi la mtu aliyekufa na radi. Ukijaliwa kufika kwangu siku moja wewe niulize. Basi wakasema ngoja tuwape hawa warokole kwenye njia ya radi ili wapigwe na radi. Ashukuriwe Mungu, tukaigundua hiyo siri. Tukasema kumbe ni njia ya radi. Asante Bwana kututunzia eneo zuri ambalo watu walikuwa hawajengi. Tukaingia kwenye anga za kiroho, tukafunga radi kwa jina la Yesu marufuku kukatiza katika anga hizi.
Tunafungua milango ya watu kuokoka. Tunafungua milango ya watu kubarikiwa. Tunafungua malango ya kiroho yaliyofungwa. Tunafungua malango ya uzima. Nakwambia hivi, tangu tulipewa huo uwanja haijawahi piga radi wala kukatiza mpaka leo.
Amen.
Miaka ikapita, walipoona radi haipiti wakasema, ngoja tukachukua na uwanja wa Orokole, tuliwapa eneo zuri sana, yani tupeleke soko pale. Wakaja wakakata uwanja wakachukua soko. Nasema hakuna shida. Lakini muujiza ndio utenda Mungu, lile eneo ambalo walikata wakaliongeza sokoni, vile vibanda havina afya, havizalishi, yani vipo vipo tu, ni vibaya vibaya, havijajengwa, yani vipo vipo tu, vipo vipo tu, yani ili mradi vipo vipo, hakuna lolote linaloendelea, lakini tupo. Anamwambia nitakupa funguo. Kanisa lina mamlaka. Mchawi anakusumbua, usihangaike, shughulika naye, funga lile liroho. Wengine wanahama mitaa. Huu mtaji wa wachawi sana, utakimbia roho ya shetani. Yesu anasema hata milango ya kuzimu haitafanya nini?
Haita.
Haitalishinda. Wapendwa, mnanielewa ninachozungumza? Lakini kufungua malango yaliyofungwa.
Amen.
Shetani amekufungia sijui vitu gani, fungua kwa jina la Yesu. Saa nyingine shetani anaweza akafunga tu malango, unajikuta tu hata ada ya kusomea imekosekana. Kwa nini unafikiri shetani anapenda mafanikio ya watakatifu?
Hapana. Hapana.
Unashangaa tu ada imekosekana. Una hamu ya kusoma, unapenda kusoma, lakini malango
Imefungwa.
unasema, na wewe unaanza kuhubiri, ada hakuna, ada hamna. Mapepo yanashangilia, tumemuweza. Tumemuweza. Hakuna. Fungua malango, kataa. Funga malango ya umaskini, fungulia malango ya baraka. Huku unafanya kazi kwa bidii, unashangaa milango hiyo. Unashangaa milango Bwana anafanya nini?
Anafungua. Anafungua.
Hivi mnaofanya kazi hamuonangi hata huko wapagani wanajizindika? Hamuoni wanazindika mpaka na ofisi? Hamuoni hata kama ni bodaboda? Utashangaa. Sasa kwa mtu wa rohoni, fungua baraka. Mungu, nafungulia malango ya baraka zangu leo katika jina la Yesu. Ninapokwenda kazini Bwana, ninafungulia baraka hii pikipiki, wote waipende, kila anayekuja atake nimbebe. Nafungua baraka hizo kwa jina la Yesu. Unashangaa ukifika tu kituoni, mtu ameshakaa safari, unarudi umeshaenda. Maana sisi Yesu amesema anatupa mlango ulio wazi mbele yetu, mwenye kufungua hapana afungae.
Amen.
Lakini wakati mwingine kanisa tunajisahau, tunabaki tunamlaumu Yesu. Yesu, mbona mambo hayaendi? Yesu alishamaliza kila kitu. Kama ni uponyaji alishapigwa, hawezi kurudi kusulubiwa mara ya pili msalabani. Alishasulubiwa akasema imekwisha. Kama ni baraka, ni andiko gani lile? Ni Waefeso. Ngoja tuliangalie tu kidogo hapo haraka. Ni Waefeso nafikiri. Ni Waefeso. Tuangalie hilo andiko. Waefeso 1 mstari wa 3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe aliyetubariki baraka zote za rohoni zikishuka na za mwilini zinakuja. Aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Lakini leo unaweza kuta kwamba watu wanafungiwa malango hawaelewi. Yaani wewe ukiona mambo yako hayaendi, ujue kwamba kuna issue katika ulimwengu wa roho. Ingia katika ulimwengu wa roho. Mtoto alikuwa anaendelea shuleni vizuri, unashangaa alikuwa anapata 90, 95, unashangaa anakuja na daftari lake anapata 20. Wazazi kazi yao anamfinya tu masikio, lione hili, anaongeza na maneno, limekuwa lijinga.
Hivi siku hizi unaenda kufanya nini nini? Wewe utakuwa ni barmaid wewe. Wewe utakuwa msukuma mkokoteni. Unayafungulia mapepo ya kusukuma mikokoteni, ndio alikuwa anapata 20, utashangaa mtoto anapata 0. Kwa sababu umekubaliana na hayo maroho. Usikubaliane na roho za shetani. Kuna watu leo wengine wamefungwa na magonjwa. Atakwambia yale magonjwa ni ya ukoo. Eh? Kuna magonjwa ya ukoo. Na hospitali walishakalijua hili. Mtu akienda hospitali, hasa hasa magonjwa mazito mazito kama masukari, manini, na hayo shetani alibuni magonjwa matatu siku za mwisho kuyamaliza nayo wanadamu. Akabuni sukari, akabuni pressure, akabuni kansa. Basi mtu atakwambia ni ugonjwa wa ukoo. Ndio maana hata hospitalini unashangaa mtu akienda kwa daktari wanamuuliza, yaani wewe mama unasinzia mbele yangu hivi, una matatizo gani? Nitakuita usimame hapa mpaka nimalize. Wanamuuliza, je, huu ugonjwa uko kwenye ukoo wenu au uko kwenye familia yenu? Wewe ugonjwa gani wa ukoo? Yaani ni mapepo ya ukoo. Eh? Ni mapepo yaliyoingia kwenye huo ukoo. Funga! Mimi nimeokoka. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mmekuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kataa, funga milango ya magonjwa. Eh?
Amen.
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 Nafunga milango ya sukari, mimi siugui. Nafunga milango ya pressure. Nafunga kwa jina la Yesu, maana mimi sio kituo cha mafuta. Katika jina la Yesu nafunga mapepo ya sukari kwa sababu mimi sio Kagera Sugar. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninafunga, nafungulia uzima kwa jina la Yesu. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Funga malango ya mabaya kukufuatilia kutoka kwenye ukoo na jamii na kabila na familia. Fungulia milango mizuri ya kimbingu ili baraka za kimbingu zishuke. Unakuta mtu anasema yaani sisi ukoo wetu hawasomagi wakafika sekondari. Na kweli akiangalia mjomba wake alishia darasa la pili. Akiangalia sijui shangazi yake, yaani yeye ndio kabisa alijikaza la tano ikashindikana. Akaangalia mama mdogo, yaani akiangalia ule ukoo wote hawajasoma. Hapo anaanza kusema yaani ukoo wetu sisi kwa kweli hawasomagi. Hata kama hawasomagi walikuwa wamefungwa na laana. Wewe umeokoka, kataa. Sema watoto wangu watasoma mpaka vyuo vikuu, watasoma mpaka watapasua, watasoma. Unafungua malango huku unakiri, huku unafunga mapepo ya ujinga yote, malango ya ujinga yaliyokuwa yanawazuia wasisome, kwa jina la Yesu na yafunga yote, marufuku kwa jina la Yesu Kristo. Unakaa na funguo. Unajua raha ya mambo ya kiroho, unafunga afu unaweka ufunguo mfukoni, basi unakaa nao ulishafunga, halafu unakiri mazuri, watoto wangu ni wasomi, watoto wangu ni wafanyakazi wakubwa sana, watoto wangu nafunga mapepo haya ya ujinga, haya ujinga, ujinga huu, ujinga, ujinga. Yaani wewe, ninachokwambia wewe, chukua ufanyie kazi, utaona matokeo. Fungua malango. Wakati mwingine mapepo yanamfungia tu, hata mtoto wako unashangaa shule, mtoto amechukia tu. Alikuwa anapenda shule, sasa hasomi tena. Sasa hili litoto nalo, yaani hata shule lilishakataa. Sijui nimekuwa ni jinga la wapi, halafu unakaa unabweteka. Hakuna biashara hiyo. Ingia rohoni. Funga malango ya ujinga. Funga malango. Fungua malango mema. Fungua malango mazuri.
Amina.
Jifungulia malango mazuri na wewe.
Amina.
Ha?
Ndio.
Mwingine akasema, yaani sisi ukoo wetu hakuna mwenye gari hata mmoja, hakuna aliyewahi kupanda ndege hata siku moja. Yaani hakuna. Yaani sisi ukoo wetu ni mabasi, baiskeli. Bado ukimwambia basi wewe maona basi Mungu akikubariki nunua hata pikipiki. Ukoo wetu hawanunuaje pikipiki. Wakijitahidi sana ni baiskeli. Ni ukoo.
Ujinga ujinga huu marufuku. Kama ni ndege nitapanda, kama ni nini nitapanda. Sijisifu mbele yako, lakini namshukuru Mungu nishazipanda mara nyingi tu, kwa sababu ni taifa la mbinguni. Fungulia baraka. Utasema kwa sababu ana hela sijui ana nini. Bwana wewe, nikiwa na Yesu mimi nina hela. Alafu kwa taarifa yako, wasipendi ukae eti hivi, hata kama sina hela hutajua, nina hela hutajua. Nikiwa na Yesu si ndio topo mambo yote. Lakini wewe ukiishiwa hela kila mtu atajua, yaani leo sina hata 100. Yaani inakuwa ni matangazo, unamtangazia nani akusaidie? Mpaka sura inakunjamana. Yaani leo niko hivi hivi. Hapana, wewe ni taifa la mbinguni. Kama ukoo wenu hawana pikipiki, hakuna aliyewahi kununua, wewe nunua kwa jina la Yesu Kristo. Fungua malango ya baraka, fungua malango ya kufanikiwa. Kama hawajawahi kuwa na gari, ili wamjue Yesu kwamba Yesu ni kweli, nunua gari wewe. Hey, yaani wengine wanaona gari kama mlima Kilimanjaro. Wanaona gari kama mlima Kilimanjaro usiohamishika. Kwani gari ni kitu gani? Si ni kitu tu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida mno. Ukiamini ukawa na malengo, ukafanya kazi sawa sawa, Mungu anapokupa baraka, unamtumikia Mungu, nyingine unatunza, mwisho wa yote Mungu anakufanikisha. Fungua malango ya baraka. Fungua malango yaliyofungwa. Hata kama ni ukoo, usikubaliane. Ukoo wetu sisi ni wa ukoma. Unajua watu wanakoza ajabu eti. Yaani kwenye ukoo wetu sisi jamani, kuna kuanga na ni ugonjwa hili. Liko kwenye ukoo, lakini wewe ukoo wako umeunganishwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu imekata mahusiano ya damu. Hata kama wana virusi vya ukoma, nimeokoka, sizai mwenye ukoma. Nafunga malango ya wakoma hapa. Hapa malango ni ya kutakaswa tu. Hapa malango ni safi. Hapa malango yanaenda vizuri. Kataa magonjwa. Watu leo unakuta analea na kuendeleza matatizo na haoni, kapigwa upofu, anaona kana kwamba ni kitu cha kawaida. Nasema hivi, asubuhi unapoomba, fungua malango. Unapotamka, fungua malango ya baraka, fungua malango ya familia. Alafu funga malango ya kuleta mabalaa, funga malango ya kuleta mikosi, funga malango ya kuleta uharibifu, funga malango mabaya yote. Malango yakiwa wazi, vitu vinaingia. Watu tunabaki kuimba, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingia watapata nafasi. Yesu ndiye lango hili hata sasa li wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Hebu sikiliza, Yesu amefanyika lango ili tupate ambayo tusingeweza kuyapata. Ndio maana tukiokoka,
milango ya balaa inaondoka, milango ya magonjwa inaondoka.
Badilika. Unaishi na mamlaka ya kimungu, unaishi na ufunguo wa kimungu, unaishi yani, unajua kabisa kwamba kuishi kwangu mbingu zinatambua kwamba ninaishi, niko hapa. Mbingu zinatambua uko Bukoba, unatembea, mbingu zinatambua. Uko kwenye basi, mbingu zinatambua. Uko kwenye maombi, mbingu zinatambua. Uko kwenye ibada, mbingu zinatambua. Uko darasani, mbingu zinatambua. Uko kwenye biashara, mbingu zinatambua. Tunajulikana na mbingu. Yesu amekuja awe lango ili tuzipate baraka, ili tupate uzima, ili tupate yaliyositirika. Amekuwa lango kuu la mafanikio katika maisha ya mwanadamu kila anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lango moja wazi dunia nzima. Ndio maana tukija kwa Yesu hata sura za kizee zinaondolewa. Ukitaka kujua, mtafute wa umri wako aliyeko kwa shetani, amezeeka kuliko wewe. Wewe mtafute aliye wa umri wako aliyeko kule. Hata kama ni mdada, shikamoo zinapangana barabarani mpaka zingine anazikwepa. Sasa si ni kweli? Si ni kweli? Yesu amefanyika lango. Hello? Akija mwenye milango iliyokuwa imefungwa, ukoo wao ni wa balaa, ukoo wao ni wa mikosi, hawaolewi. Hujawahi kuona kuna koo zingine ni warembo lakini hawaolewi? Eh? Eh? Kuna ameokoka, lakini unajua kaukoo ketu sisi wanga hatuolewi. Kwa ukoo kenu hawaolewi, lakini wewe kupitia Yesu Kristo malango yote yanafunguka. Malango yaliyofungwa yanafunguka. Malango ya magonjwa yote kwa jina la Yesu yanafungwa, yanafunguka malango ya uzima kupitia Yesu Kristo. Lango kuu la mafanikio, lango kuu la kubarikiwa, lango kuu la kupata vitu ambavyo tusingeweza kuvipata kupitia kwa mababu na wajomba na mashangazi, lakini kupitia Yesu Kristo. Tena hili ni lango la raha, ni lango la raha. Hello. Mtu anaweza kwa waganga kwenda, anaweza kwenda kwa waganga kutafuta utajiri, wanamwambia katuletee mbuzi, masharti kibao. Sasa mimi nina shida, nataka baraka tena na mbuzi yangu niwapelekee, eh? Na mbuzi nao niwapelekee. Lakini tukija kwa Yesu kupitia damu yake, ni lango kuu la kumwona Mungu, ni lango kuu la mafanikio ya kiroho, ni lango kuu la baraka za kiroho na kimwili, ni lango kuu la kumjua Mungu, ni lango kuu la balaa na mikosi yote kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu amefanyika lango. Jifunze kufungua. Hello? Hello? Jifunze kufungua. Jifunze kutumia ulimi wako vizuri. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Jifunze kutumia ulimi wako vizuri. Jifunze kutumia mamlaka uliyopewa vizuri. Eh? Yote yanawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana. Jifunze. Wengine mmefungiwa masomo yenu. Ulikuwa unasoma ukaishia barabarani. Kwani wewe umeshasoma mpaka ukakutana na hiki kibao, no school for you. Ulishakutana nacho hicho kibao? Yaani kama umesoma sana ukakuta kibao kikubwa no school for you, hapo utasema sasa basi, maana madarasa yote nimepiga. Sasa umepigwa barabarani humo, form 1 umeshapigwa, form 2 umepigwa, ulikuwa wapi umepigwa, na ukashindwa kuelewa, ukaridhika, ukaona ni vitu vya kawaida. Leo tunafungua malango hayo katika jina la Yesu. Leo malango yanafunguka. Leo lazima yaliyofungwa yafunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Leo waliochukua baraka zako katika ulimwengu wa roho lazima waziachie katika jina la Yesu Kristo
Hapa. Hata kama una sukari, Yesu anamaliza. Hata kama una pressure, Yesu anamaliza. Hata kama kuna magonjwa gani, tunafunga malango ya mabaya, tunafungua malango ya mema. Nimemwona Yesu kwa mambo mengi. Nimemwona Yesu na mwamini Yesu kwa mambo yasiyowezekana. Namwamini Kristo kwa mambo yasiyowezekana kibinadamu. Maana yale ambayo amekwisha kunitendea ni makubwa. Yesu alishuka siku moja kunifanyia operation ya moyo usiku. Nilishangaa tu nimekaa, nashangaa tu moyo ukaanza kuwa naenda tu kazi. Yaani kama najisikia vibaya. Nikasema sasa nani amegusa?